Yake. Sijui hii ndio season kwanza ya sijui ndio season ya watu kuleta magirlfriend ama juu.
Mm. Yeye Brown Mtol na huyu demu yake mgeni mwenye wana date, that's a true fact.
But mi Bradley Mtol mi simwamini. Unajua kwa nini?
Mm.
It's like unajua anamanagiwa na nani?
Mm.
Okay, the last person mwenye nataka tuongelelee anaitwa Bradley Mtol.
Bradley Mtol Morongo.
Eh, bas huyo Maragoli.
Morongo mwenyewe.
Wewe juzi amesema ako na ameleta girlfriend yake. Sijui hii ndio season kwanza ya sijui ndio season ya watu kuleta magirlfriend ama juu last time tumeona pia nani anaitwanga aje Stupid Boy amesema ako na wife na akatuletea wife yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio huyu nani Bradley ameleta wife yake, sijui unaonaje?
Bradley mambo yake. Bradley Mtol mambo ya kuleta wife mpya, hiyo inaweza kuwa ukweli. Sioni kama ni clout chasing hapo.
So nasema ye na mambo ye na Claut na huyo dem, ye na huyo dem yake mpya wako tu sawa.
Yeye Brown Mtol na huyu demu yake mgeni mwenye wana date, that's a true fact.
But mi Bradley Mtol mi simwamini. Unajua kwa nini?
Mm.
It's like unajua anamanagiwa na nani?
Mm.
Director Trevor. Na Trevor anakuanga pia ni master wa vipindi. Yeye hata ndiye alifunza Obinna vipindi re.
Mm.
He, so it's like na Obinna aliuliza nani anaitwanga je huyu manager wake huyu Trevor. Utasaidia aje huyu kijana? Juu alitrend juu ya urefu. It's like watu walikuwa wanasema ataisha.
Mm.
Atafanya nini ndiye akae popular.
Mm. Mm.
Nikidhani hapo ndiye anang'ang'ana kukuwa popular, kuintroduce madem, alete hairstyle mpya.
So mi nikuulize, kuintroduce mademu wageni wageni kila siku ni clout ni nini?
Yeah, it's close.
Ni clout chasing?
Yeah, ni ku clout chase, ana chase clout.
Hiyo si clout chasing.
Anataka tu akuwe mrelevant kwa hii game na
Hapana, you can clout chase kwa njia ingine lakini si kuintroduce mademu. As long as umesha tuintroduce. Sisi wa Kenya, as long as ushapiga picha na mtu, umetuma online, umepost, hiyo si clout chasing, hiyo mna date.
ati hiyo mna date.
Eh.
So unataka kusema kuna watu wengi wame chase clout. Kama kuna time pia yenye nani aitwangaje huyu Stupid Boy alikuwa na mzungu.
Mm. Mm.
Wewe ulikuwa unadhani hiyo ndoa yao ilikuwa serious? Alikuwa anatumika tu. Huyo mzungu alikuwa anatumika.